Kuingilia kati mgogoro wa umiliki wa ardhi ya hospitali ya Old War Memorial wa miaka 101 Nakuru na serikali ya kaunti. Ivy Mulanda na maelezo zaidi.
Old War Memorial.
Sababu hatuna nguvu. Wakora na watu ya corruption wamesumbua nchi yetu ya Kenya.
Sasa Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC imehimizwa kuingilia kati utata wa umiliki wa ardhi ya hospitali hiyo ya kibinafsi. Hata hivyo, aliyekuwa mbunge wa Bahati Onesmus Kimani Ngunjiri anailaumu serikali ya kaunti kwa uongozi mbovu wa hospitali ya Memorial, akisema kuwa rais wa zamani alipotangaza ardhi ya binafsi kuwa umma mnamo mwaka wa 1970 hakuna mchakato wa kisheria uliofuatwa kupata ardhi hiyo. Hatimiliki ya kukodisha kwa ardhi ya Memorial ilitolewa mwaka wa 1922 kwa kipindi cha miaka 99, na jaribio za kuongeza muda huo mwaka wa 2019 zilipingwa na kaunti ya Nakuru baada ya kupatikana na hatia ya kugushi cheti cha malipo ili kupata nyongeza ya miaka 50.
And when they went to renew the lease, they changed and they wrote War Memorial Hospital Limited. When the ministry discovered that, they instructed the registrar in Nakuru to cancel that entry, and it was cancelled. So when the land is finished the lease, it goes to who? Land Commission, NLC. That's why it goes according to our law. And because
Baada ya Simon Mwangi, mjumbe wa bodi ya usimamizi, kuelekea mahakamani dhidi ya fununu za kufungwa kwa hospitali hiyo, sasa ameamrishwa na mahakama kuwasilisha hatimiliki halali kwa kipindi cha siku 21. Ivy Wangulu, Look Up TV.